Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye klabu ya Simba imeshatoa tetesi za kumsajili Cesar Manzoki. Cesar Manzoki, mchezaji aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Vipers huko nchini Uganda, ikisemekana ameingia katika mlolongo wa kusajiliwa na Simba Sports Club, huku katika kurasa za Ahmed Ally akiwa ametoa hongereni sana wana Simba wenzangu, ili ni deal done, tunasubiri watoto wadogo wamalize kubishana wachezaji wenye viwango vya Ndondo Cup, alafu sisi tushushe wachezaji wenye azi ya kafu. Hayo ni maneno makali kabisa ya msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, huyo ni Ahmed Ally, huku Simba Sports Club ikiwa imekwisha ingiza ingizo jipya midfielder Ntibazonkiza, mchezaji kutoka katika taifa la Burundi, Ntibazonkiza Saido akiwa tayari kaisha sajiliwa na wana Msimbazi hao, huku wakiwa wamempa jezi mgongoni namba 39 na huku wakiwa wamekwisha cheza mechi moja, Saido Ntibazonkiza akiwa amepiga hat-trick katika game iliyochezwa jijini Dar es Salaam dhidi ya Simba Sports Club na Prison. Saido Ntibazonkiza huku akiwa na Clatous Chota Chama. Simba ikionekana inaenda kuimarika kabisa katika safu ya ufungaji huko mbele, huku wakiwa tayari wamekwisha toa dodoso za kumsajili Cesar Manzoki, mchezaji anayefuatiliwa na klabu nyingi kabisa na za huko nchini Dubai. Cesar Manzoki akitarajiwa kutoa katika klabu ya Simba Sports Club, huku wakiwa tayari ingizo lao jipya ni Saido Ntibazonkiza, mchezaji aliyeonyesha kiwango kikubwa kabisa katika game iliyochezwa jijini Dar es Salaam pale pale katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Saido akiweza kupiga hat-trick ya goli 3 na huku mwingine akiwa ni John Rafael Bocco kunaye alipiga goli 3, na goli la mwisho la Simba Sports Club liliweza kuwekwa kimiani na Shomari Kapombe Show me the way. Simba Sports Club wakiwa wanaendelea huku tayari wakiwa wamekwisha pangwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika makundi. Tayari Simba Sports Club anajipanga katika mikakati yake ya kuimarisha kikosi chake ili aweze kwenda katika michuano hayo mikubwa kabisa barani Afrika katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Saido Ntibazonkiza, mchezaji aliyetokea katika klabu ya Geita, huku akiwa ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa uliomwacha msimu wa mwaka 2021 2022, huku akienda katika klabu hiyo ya Geita Goldman huko mkoani Geita. Saido Ntibazonkiza ameingia katika safu ya kocha wa Simba Sports Club wakiwa tayari wamekwisha mpa mamlaka pale mbele akipishana na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Nini kitatokea? Tusubiri tuone. Cesar Manzoki atatua katika klabu ya Simba Sports Club au itakuwa ni tetesi tu zinazoendelea katika dirisha dogo hili la usajili. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, uweze kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Moja kwa moja tunakushushia vyuma vyote vinavyopatikana katika jalada la michezo. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.